Wewe boy. Boy. Njoo nikuulize. Sabuni iko wapi?
Yuko pale.
Iko pale wapi? Si unaniletea michezo mimi nitakutandika. Nenda ulete sabuni. Nataka mimi nionekaneje kwa watu? Leta. Ukae hapo. Stop. Mtoto ananisumbua huyu.
Mzee Fukuse.
Wadogo.
Ah.
Baba yuko wapi?
Yuko bafuni anaoga.
Ah. Sasa dogo, kamwambia kwamba kuna dili kubwa.
Na.
Sawa, mwambie kibaskeli yuko hapa anamuita chap chap. Kimbia chap chap muite. Anikuta hapo.
Baba! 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 Baba!
Yo, unasemaje?
Kuna mtu anakuita.
Wewe mtoto, kuna mtu ananiita?
Eh.
Nani?
Fukuse.
Ah, hii inaweza kuwa ni dili.
Mzee Fukuse.
Ah, yo, Mungu anaweza kuwa amejibu maombi yangu. Karibu sana. Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana Mzee Fukuse.
Nilikuwa naoga, unajua nilikuwa najimwagia maji hivyo kuona. Kasema basi hapa naweza nikapanda hata ndege hapa.
Sasa. Sasa Mzee Fukuse, bwana ile dili limetokea dili.
Limetoka.
Dili kubwa.
Hey, mtoto wangu ndio maana nampenda huyu.
Mwanangu, unajua ile ule mgodi wetu ule, ile shimo limetema.
Hata mama yake asiporudi. Limetema.
Limetema mwanangu.
Nimefurahi sana. Kwanza mimi nimehisi kwamba kwanza na hili jua hili.
Mwanangu pametema sasa.
Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Huyu mtoto nitakuja kumpeleka shule kubwa sana. Mtoto mwenye akili sana huyu.
Eti
Mamake hata asiporudi, anatosha kuishi naye huyu mtoto.
yuko vizuri dogo.
Yuko vizuri sana. Huo nani, yani kwenye maisha kama hizo huo unaniita. Mtoto nimempenda sana. Kwa hiyo dili nimetema.
Ile shimo limetema dhahabu za kutosha. Acha kufanya moja mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu, hii ni dili imeingia hii. Watu wote watakaokuwa wananidharau yani kwenye hii kijiji. Mimi ndio nitakuwa namba moja mwanangu. Huyu mtoto utampeleka South Africa mwanangu, mimi naenda.
Jiandae chapu, jiandae chapu.
Poa poa najiandaa. Mtoto sasa.
Sasa mwanangu, najua anaishi hapa lakini sio mlango wake, lakini udogo ni wa kwake.
Huyu ni mtoto wake.
Eh.
Sasa kati ya hii milango yote, mlango wako ni
Mimi sijui. Hapo sasa mimi nakuwa napita hapa naenda huko mbele. Naona mwanangu. Sasa sielewi mlango wake, mimi nakuta mesa zingine amekaa hapa katikati.
kila mnachokisemea ni kweli. Nguo zake hizi hapa anazopendelea kuzivaa kila siku.
Eh, naona.
No. Muulize dogo kwanza. Dogo, mambo.
Na. Oh.
Baba yuko wapi?
Yuko bafuni anaoga.
Sasa hapa tushapata uhakika yupo. Eti yuko anaoga.
Ndio.
Dogo, nenda ukamwite, mwambie kuna watu wanakuhitaji.
Na. Baba! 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 Kuna watu anakuita.
Unasemaje?
Kuna watu anakuita.
Bado ni dili nyingine. Nakwambia hii nyota. Sasa hapa nakuwa milionea babako, utanunua. Ya, tuende, ndio maana nakupendaga kwa babako. Milionea hata kama ndio hao walikuwa wanatafuta. Malizia. Oga, njoo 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 njoo.
Wewe. Njoo.
Wezi, wezi. Yule kule bwana.
Hiyo. Kamate.
Wezi. Wezi. Mtoto alichoniletea huyu ataniona mimi ni nani? Nakafukuza kameniletea rushengo.
Mwanangu.
Imeenda.
Yule mwanangu mkamata.
Hakuna mtu atakuwa amempa taarifa.
Lazima maka kwambia lizotimuka mwanangu. Taarifa alikuwa nayo.
Nilikuwa nimejipanga. Mimi naondoka na miguu leo.
Kwambia mkono mmoja ningeenda kutengeneza supu baba.
Sasa fresh.
Eh?
Haina noma, tutamvizia tena siku nyingine.
Asa.
Twenzao.
Hapo.
Wewe mtoto leo umeniharibia siku. Kwa nini unaniita kwenye mambo ya kijinga? Wewe nakwambia wewe. Kwa nini unaniharibia siku? Mtoto nataka nikupeleke sasa hivi kurudishe kwenu. Uende kwa mama yako na kuwa na akili kama za mama yako.